Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kwamba taarifa iliyopo ni kwamba jeshi la polisi limetoa taarifa kuhusiana na kuuawa kwa watu wawili mkoani Geita, huku mmoja wao akitajwa kuwa ni mwanafunzi, na taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Ni kwamba taarifa inasema leo Septemba 11, 2024 majira ya saa 8 na dakika 39 mchana katika kata ya Lulembela wilaya Mbogwe mkoani Geita kumetokea vifo vya watu wawili baada ya kutokea vurugu eneo la mnada wa Lulembela na baadaye kuhamia katika kituo cha polisi Lulembela wilayani Mbogwe. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia, ndipo akatokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi wanaokadiriwa kufikia 800 walifika katika kituo hicho na kuwataka askari polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na si vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini walikaidi. Pamoja na elimu hiyo kutoka kwa askari, wananchi hao wanadaiwa kuanza kushambulia kituo cha polisi kwa mawe, wakilazimisha kuwachukua watu hao wawili kwa nguvu ili wawaue. Sasa mbali na kuwashambulia kituo hicho kwa mawe na kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho, wananchi hao walichoma moto gari moja lenye namba za usajili T 440 ATW aina ya Toyota Caldina lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho. Sasa baada ya askari kuona hali hiyo ya kutohatarisha maisha ya watu na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya watu hao, na iliposhindikana walitumia silaha za moto kwa kupiga risasi juu ili watu hao watawanyike. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime, katika vurugu hizo watu wawili wamepoteza maisha, mmoja ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 hadi 20 na wa pili ni msichana aitwaye Theresia John mwenye umri wa miaka 18. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya sekondari Lulembela ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao ni Emmanuel John mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Kigamboni Lulembela ambaye alikuwa amebeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11 na wa pili aitwaye Ng'amba Leonard mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikuwa amembeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama wa watoto hao aitwaye Lecho Masunga Luhende mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Kigamboni Lulembela amethibitisha kuwa watoto hao ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi na mjomba wao walikwenda kuwachukua. Aidha, kwa mujibu wa Misime, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea sambamba na ukamataji wa waliohusika katika vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya Watanzania pamoja na uharibifu wa mali. Sasa jeshi la polisi lilitoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume cha sheria, pia husababisha madhara kwa waliokuwepo na wasiohusika na uhalifu kama huo wa kujichukulia sheria mkononi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakumbuka kwamba tukio hili linaweza likawa ni tukio la pili kutokea ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kama sio miwili, likiungana na lile tukio ambalo liliwahi kutokea katika kata ya Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu, ambalo pia wananchi waliweza kuandamana wakishinikiza serikali na jeshi la polisi kukomesha vitendo vya watoto kupotea, ambapo katika tukio hilo mbali tu na kuwepo uharibifu wa mali pamoja na magari yaliyokuwa yakipita barabarani, mwananchi mmoja ambaye pia ni mwanafunzi wa kidato cha sita ambaye alikuwa amehitimu na akitarajiwa kujiunga na chuo kikuu alipoteza maisha. Na tukio lile pamoja na kuwa liliibua sintofahamu, lakini pia liligusa hisia za watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine walihitaji jitihada lakini pia umakini wa jeshi la polisi pindi linapojitokeza kudhibiti matukio ya aina hiyo. Sasa ni kuombe tuendelee kufuatilia Mwananchi Digital ili kupata undani wa matukio ya aina hii.